Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Taasisi ya Tulia Trust imetoa msaada wa viti mwendo vinne kwa watu wenye uhitaji maalum katika kata ya Itezi jijini Mbeya. Zoezi hilo la kukabidhi viti mwendo limefanyika katika uwanja wa Gombe, zoezi ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Chunya, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Mheshimiwa Mubarak Alhaji Batenga, ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa. Taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na mkurugenzi wake ambaye ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, pia wamekabidhi daftari kwa wanafunzi wa shule za msingi wenye uhitaji kutoka mitaa minne katika kata ya Itezi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitazungumza kwa ufupi sana ili uweze kupata nafasi ya kuzungumza na wananchi ama wakazi wa kata hii ya Itezi. Kwanza, ratiba hii tulianza tarehe 11 mwezi huu wa tatu na kuimaliza tarehe 16 mwezi huu wa tatu, ambapo tumeweza kuzifikia kata 36 pamoja na mitaa 181 ya jiji la Mbeya, ambapo huko tulikuwa na mazoezi mawili ya kufanya makubwa. Moja ni kuweza kutimiza ahadi ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kuweza kuwapatia madaftari wanafunzi wale wanaoishi kwenye mazingira magumu zaidi, ikiwa ni sambamba na kuweza kutoa misaada kwa ndugu zetu wenye hali ya ulemavu wenye changamoto zaidi. Kwa hiyo kazi tulifanya hadi sasa tumeweza kutoa viti 46 ndani ya jiji la Mbeya. Lakini vile vile tumeweza kuwafikia wanafunzi 3,000 wa jiji la Mbeya, ambapo kila mwanafunzi amepata daftari kwa idadi sawa kulingana na masomo anayosoma kwenye darasa lake. Lakini baada ya hapo tulipofika kata Itezi tuliona changamoto kubwa zaidi ambayo ilitupelekea kuweza kuahidi na kuweza kurejea tena kwa siku ya leo, ambapo siku ya leo tangu asubuhi tuko kata ya Itezi na tumeweza kuifikia mitaa yote minne na kuona changamoto ambazo ndugu zetu wa kata Itezi wanapitia. Kwa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakwenda kukabidhi daftari kwa maana ya kwamba kwa wanafunzi wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kulingana na sehemu ambazo tumeweza kupita ndani ya kata Itezi. Kwa hiyo hao wananchi unawaona hapa ni wale wenye watoto ambao wanasoma kwenye kata hii, kwenye shule za kata hii ya Itezi kutoka mitaa yote minne ya hapa kata ya Itezi. Lakini vile vile utakwenda kukabidhi viti vinne kwa maana kwamba wheelchair kwa wale ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu. Lakini vile vile utakwenda kukabidhi mipira miwili kwa ndugu zetu ambao tumekutana nao wakati tukipita huko mtaani wenye timu, lakini bahati mbaya wakawa hawana vifaa vya michezo. Kwa hiyo kwa kuanza tumeanza hii.
Mimi nashukuru sana Tulia Trust. Taarifa imesomwa hapa. Kazi hii siyo ya kata ya Itezi peke yake. Ni kazi ambayo imefanywa kwa eneo lote lenye kata 36. Haya mnayoona yanatokea hapa ndio hayo hayo yametokea kwenye kata zingine. Kwa hiyo chukua mfano huu, zidisha mara 36 uone ni kwa kiwango gani taasisi hii imekuwa na mchango mkubwa sana katika jamii. Hapa kuna watu wenye uhitaji, lakini kubwa zaidi kuna watu wenye mahitaji maalum ambao leo hii tunakuja kuwakabidhi viti mwendo. Hawa ni watu ambao walihitaji kwanza kupata usaidizi pale ambapo wanahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa kitendo cha hawa ndugu zetu kupatiwa viti mwendo, kwanza inapunguza hata idadi ya watu wanaohitaji kumsindikiza wanapohitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mmoja anakwenda na watu wawili, watu watatu, na huyo mtu anayemsindikiza anasimama kazi. Kwa hiyo hii inamsaidia kwanza huyo ambaye anahitaji kiti mwendo, lakini msaidia alikuwa anamsindikiza ili na yeye aweze kufanya shughuli zingine uchumi kwa ajili ya kulisha familia. Manake unakuta huyu anayehitaji kiti mwendo atakuwa anasindikizwa na mzazi. Sasa kiti mwendo hiki kinampunguzia mzazi hiyo shughuli aliyokuwa anaifanya ya kumsindikiza mwanaye kwenda shule ama kurudi nyumbani.
Nikizungumzia wanafunzi hawa wenye uhitaji maalum, mimi nashukuru Tulia Trust. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba jimbo hili tunawatengeneza wengine ambao wanaweza wakaja kuwa akina Dr. Tulia Ackson huko mbele tuendako. Hatuhitaji kuishia hapa, tunahitaji tuendelee, tuwapate wengine. Njia pekee ya kuwapata ni katika kuhakikisha kwamba tunasaidiana, mwenye chochote anamsaidia mwingine ili asiwepo mtu yeyote anayebaki nyuma. Mimi niwaombe hawa ambao wanapata vifaa leo vya shule, na niwaombe wazazi kuhakikisha kwamba hawa wanakwenda shule na sio kubaki nyumbani, ili hiki kipata leo kiweze kuwa na manufaa katika maisha yao ya baadaye. Na si kwa hawa tu, Tulia Trust imeshasaidia zaidi ya wanafunzi 3,000. Vimetolewa vitimwendo zaidi ya 46. Kwa hiyo niwaombe watu wote kutumia hivi vitu vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anahangaika sana. Anahangaika kweli kweli. Hivi tunavyozungumza hata hapa hayupo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.